Mshukuru Baba kwa afya njema aliyetupa wote na kuweza tu kuwepo siku ya leo hapa darasani, lakini hata na hawa wanaotushuhudia online kwenye television. Imekuwa baraka sana. Naamini kwa neema yapo ambayo Kristo atazungumza, yapo ambayo Kristo atazungumza, na natamani sana tusikie, tukae katika namna tu ya kusikia tu, kusikia tu. Kaka mahala fulani alituambia kwamba tuwe makini sana jinsi tusikiavyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu vile unavyosikia ndivyo unavyokuwa. Yaani katika umwili na mambo yake kuna namna mbili, namna ya kula kwa kinywa na namna ya kula kwa masikio. Ukila kwa kinywa unakula kwa ajili ya mwili wako, maso zako, muonekano wako na kila kitu. Lakini ukila kwa masikio ni kwa ajili ya roho yako ambayo inaendesha maso zako na kila kitu chako. Kwa hiyo unakuta kwamba kula kwa masikio ni muhimu zaidi kuliko kula kwa mdomo. Mara fulani kaka akasema mwili haufai kitu, roho ndiyo itiayo uzima. Maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo ni msingi sana kusikiliza maneno. Kwa lugha rahisi, ni muhimu sana kula kwa masikio. Ni muhimu sana kula kwa masikio. Kwa hiyo naamini leo utakula kwa masikio, kinywa cha Kristo Caesar, lakini kwa Makristo wengine, unaona Kristo Hosea yuko hapa, Kristo Chumvi na wengine. Leo nataka nizungumze kwa habari ya mtoto wa Mungu. Nazungumza kwa habari, nitaongea polepole sana, sina nia kuongea kwa nguvu sana. Nitaongea polepole tu hivi, nisikilize hivyo hivyo. Nitaongea kwa habari ya mtoto wa Mungu kusimama, kusimama, kusimama. Mtoto wa Mungu kusimama. Wakati fulani wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri, wameruhusiwa na Farao, wakafika mahala wakakutana na bahari, na wakiwa pale kwenye bahari, Farao na askari wake wakawa wanakuja kuja kuwaangamiza, na kila wakitazama hawaoni kwenda mbele, lakini pia wakitazama hawaoni kurudi nyuma, kwa sababu kote kumefunga. Wakirudi nyuma watakutana na upanga wa Farao, wakienda mbele hawataweza kwa sababu kuna bahari. Lakini Baba alizungumza neno moja, akasema na Musa, akawaambia wasimame. Kwa hiyo leo tutazungumza habari ya kusimama. Akawaambia wasimame, na wakisimama hawatawaona tena majeshi ya Farao. Hawatawaona tena wa Misri kwa sababu wamesimama. Tunapozungumza habari ya kusimama, tunazungumza habari ya kuamini, habari ya kusimamia jambo kwamba ndilo. By the way, kabla sijaendelea, Kristo Mabura, nilikuwa tu nimesikia tu nikwambie hili kwamba nafurahi sana na ile persistence yako, yani the way upo, namna upo, uko mnyenyekevu sana, yani uko tu mnyenyekevu. Nimesikia tu nikwambie tu hivi, endelea kwa hivyo, wewe ni baraka sana. Simame, simama kwa maana ya kuamini kile kitu ulichoambiwa na kukusikia. Simama. Alafu akasema mkisha simama, akazungumza neno lingine akasema mtauona wokovu mkuu wa Bwana. Kwa hiyo tutazungumza tu hayo, sijui tutasema nini so far, lakini tutazungumza tu, lakini pole pole sana. Watoto wa Mungu wengi tunashindwa kusimama. Tunashindwa kusimama kwenye ambacho tumesikia. Tunashindwa kusimama. Tunaamini lakini tunashindwa kusimama. Na kitu peke yake ambacho kinatuangusha ni kile tunachokisikia baada ya kusikia. Ni kile tunachokisikia baada ya kusikia. Tumesikia, tumeamini, tumejua kwamba ndiye Kristo, ndio kila kitu, amefanya hivi, amefanya kile. Lakini baada ya hapo tunasikia tena kinamna nyingine. Tunashindwa kusimama. Tunashindwa kusimama kwa sababu tu vile tulivyosikia inatukosesha kusikia vile tulivyosikia. Naongea kama vitu vinajirudia, lakini ukiwa makini utasikia ninachokisema. Watoto wa Mungu tumekaa kwenye mkao wa kwamba tunataka kusikia kama tulivyozoea kusikia. Hatutaki kusikia vile inavyopaswa kusikia. Hello? Tunataka kusikia vile tulivyozoea kusikia. Hatutaki kusikia vile inavyopaswa kusikia. Yaani vile tulivyozoea kusikia, tukisikia tunasikia tuko nafuu, tuko comfortable, tuko sawa. Lakini tukisikia vile inavyopaswa kusikia, tunasikia kukerwa, kukereketwa na kutokuwa sawa. Hao ni watoto wa Mungu. Tunapenda, tunafurahi kufurahisha tunaotaka kuwafurahisha, lakini hatutaki kumfurahisha yule anayetakiwa kufurahishwa. Naongea na mtu. Tunataka kuwafurahisha wale tunaotaka kuwafurahisha, ila hatutaki kumfurahisha yule anayetakiwa kufurahishwa, kwa sababu kila kitu kuna namna kinatakiwa, sio vile unataka, kinatakiwa. Matokeo yake tunashindwa kusimama. Hatuwezi kusimama tukiwa tunataka kuwafurahisha wale tunaotaka kuwafurahisha, na ikiwa tunataka kusikia yale tunayotaka kusikia. Hatuwezi kusimama, tutaanguka. Mara fulani mtu mmoja akawaandikia barua wa Galatia, akawaambia simameni, simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la nini? La utumwa. Anavyowaambia simameni, Maana yake aminini, kaeni hapo mlipoamini na msinaswe. Maana yake ukinaswa, maana yake utaanguka. Watoto wa Mungu wakati wote wamenaswa, na wananaswa na vile ambavyo wao wanapenda kuvisikia, wanaviona wakivisikia vinawafurahisha, ila vile ambavyo haviwafurahishi hawavitaki kuvisikia, na hata wakivisikia wanavionea haya. Wiki iliyopita hapa Kristo Chumvi amezungumza kama mwenda wazimu, amezungumza kama mwenda wazimu, lakini ni Roho wa Kristo alikuwa anazungumza, na yote yaliyozungumzwa hayakuwafurahisha watoto wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wametaka kusikia wanayotaka kusikia, hawataki kusikia yanayopaswa kusikiwa. Kristo Chumvi akasema kwamba Kristo alikufa msalabani kwa sababu ya walevi, ili awakomboe walevi. Ila watoto wa Mungu wakakasirika kusikia kwamba walevi walikombolewa na Kristo. Wanataka kusikia nini? Kwani kwa sababu kile alichokizungumza Chumvi kimewaletea haya. Kuna mtu alinipigia simu hata akadiriki akaniambia mnaliaibisha kanisa. Hadi akaenda mbali kabisa akasema ni mtoto wa Mungu mchungaji. Akaenda mbali akasema yani bisha hata Waislamu wazuri kuliko nyinyi mnavyoongea. Imagine. Kwa sababu tu amesikia kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa sababu ya walevi wasiwe na shaka wakiwa wanakunywa pombe zao. Yaani wanywe, wafurahi, washerekee na huku haki wanayo. Kristo akafa msalabani kwa ajili yao. Yeye kwa sababu hanywi pombe ila anakunywa vitu vingine akakasirika. Kwa nini? Hakupenda kusikia kile alichopaswa kusikia, ila anataka kusikia kile anachotaka kusikia, kwamba walevi hawataingia mbinguni. Ndio anachotaka kusikia. Watoto wa Mungu lazima tusimame, lazima tusimame. Paulo akafika mahala akasema sitaionea haya Injili. Yale maneno mpaka anasema vile, manake kuna vitu ambavyo vilikuwa vimeendelea. Haiwezekani tu akatokea tu akasema sionei haya Injili. Kila mtu atamuona kama chizi. Sema kwani nani amekwambia uionee haya? Manake nini? Manake kuna vitu ambavyo Paulo alikuwa anapingwa ambavyo havijaandikwa kwenye maandiko yenu, na alipingwa kwa nguvu mno. Kwa nguvu zote walimpinga, na hata wakamwambia maneno haya kwamba unaliaibisha kanisa. Unazungumzaje hayo maneno? Haipaswi kuzungumza, wewe ni mtumishi wa Mungu. Unasemaje kwamba walevi wataingia mbinguni? Unasemaje kwamba malaya, makahaba wameingia mbinguni na wanaendelea kuwa mbinguni? Unasemaje vitu kama hivyo? We Paulo umekwisha kuwa mshenzi. Paulo akaiduka akasema sione haya Injili. Na kuishia hapo akasema maana ni uweza. Kwa maana ni uweza uletao nini? Wokovu. Sasa watu wanafikiri uweza uletao wokovu ni wa kusema hamtaingia mbinguni, makahaba mtakufa. Huo sio uweza. Huo sio uweza. Huo ni udhaifu. Uweza ni kusema kwamba makahaba wote wanaingia mbinguni na ukahaba wao na umalaya wao na ikiwezekana na wanaume wao. Huo ndio uweza. Huo ndio uweza. Paulo aliambiwa vitu vingi.
Sasa leo sisi tukiambiwa, kwa nini tunaona haya? Kwa nini tunaogopa? Kwa nini watoto wa Mungu wanarudi nyuma? Wangapi wameshajitenga na mzee wa neema? Kwa sababu anazungumza uweza. Akisikia uweza anasema hayo ni makufuru, wanarudi nyuma. Hawataki tena kujihusisha naye. Leo nazungumza na mtoto wa Mungu kumwambia simama. Simama ukiwa unazungumza uweza, simama. Ukiwa unazungumza uweza uletao wokovu, usione haya, uzungumze waziwazi. Ah, huyu sijui atanionaje? Akuone hivyo atakavyokuona. Akuone atakavyokuona. Mwingine akaandika pale, yani hawa, yani wana bahati, ningekuwa mimi waziri wa mambo ya ndani ningeshawafungia. Mimi kwa ninaogopa waziri wa mambo ya ndani akinifungia. Yeye atanifungia, lakini Kristo hawezi kunifungia. Mimi naongea uweza. Nashukuru Mungu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyozungumza. Haizungumzi hivyo anavyozungumza yeye. Inazungumza mimi nizungumze ninachoamini bila kuvunja. Ninachoamini kwamba KRISTO alikufa kwa ajili ya malaya wote. KRISTO alikufa kwa ajili ya walevi wote. KRISTO alikufa kwa ajili ya majambazi wote. KRISTO alikufa kwa ajili ya kila chukizo la dunia. Na hawezi kufa tena. Na yoyote anayeamini katika hayo makundi hawezi kuhukumiwa kwa lolote. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Watu wengi hasa wanaosema wanajua Biblia hawajui historia. Hasa wanaosema wanajua Biblia, historia. Wakati wa usi ulikuwa ni wakati wa kila kitu kinatendeka juu ya nchi. Sijui inasikika ninachokisema. Wakati wa usizini, wakati wa usiue, wakati usimshuhudie jirani yako uongo, kila kitu kilikuwa kinatendeka juu ya nchi. Ukizini, ukikamatwa, hukumu yako iko juu ya nchi. Sijui naongea na mtu leo. Hukumu yako iko juu ya nchi. Unapigwa mawe juu ya nchi. Ukivunja Sabato unapigwa mawe juu ya nchi. Mwanamke akivuja kwa zaidi ya siku zake, hukumu yake iko juu ya nchi, anatengwa juu ya nchi. Mbingu haihusiki, iko kimya na haijui. Huo ni wakati wa usi, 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 usi. Kila kilichozungumzwa kwenye Torati hakuna hata kimoja kilikuwa kinahukumiwa mbinguni. Kwa nini? Torati ilikuwa ni sheria ambayo ilikuwa haina access kwenye mbingu. Ilikuwa ni sheria ya juu ya nchi. Ndio maana wanasema yaliyo chini. Hiyo ni historia na huo ndio ukweli. Swali linakuja leo, sheria hiyo iko juu ya nchi? Ha? Haipo. Haifanyi kazi. Hakuna mtu, mimi sijamuona mtu anapigwa mawe. Sijamuona mtu amevunja Sabato akauawa. Sijaona. Kila kitu kilikuwa juu ya nchi. Lakini sasa hivi imekuja sheria mpya, sheria ya Roho wa uzima. Kila kitu chake kinahukumiwa kwenye mbingu, haiko juu ya nchi. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Usipojua historia utabaki unazungumza vitu vya zamani, vitu vya kumbukumbu. Wiki iliyopita nilisema Torati ni kumbukumbu.
Utazungumza vitu vya kumbukumbu wakati ni vitu vya zamani ambavyo vilikuwa vitu vya juu ya nchi, wakati wewe sio wa juu, sio wa chini ya nchi. Mara fulani Paulo akawa anaandikia watu fulani akasema, ikiwa mlikufa pamoja na Kristo mkafufuliwa naye, yafikirini nini yaliyo juu, ambapo nini Kristo yuko. Simama, wala usinaswe tena chini ya kongo la utumwa. Simama mtoto wa Mungu, afu ongea bila hofu, ongea bila aibu, usione haya, ongea kama chumvi, kama mwenda wazimu, lakini ndivyo inavyopaswa kusemwa na ndivyo inavyopaswa kusikiwa. Akukosea na hatakosea. Hatuwezi kuionea haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Hatuwezi kuionea haya Injili, lazima tuiseme boldly, firmly. Mara fulani kaka alizungumza, naomba unisomee hapo. Nafikiri Mathayo 10. Anza kusoma kuanzia mstari wa 34.
Mathayo 10:34.
Ndio.
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Hayo maneno anasema nani?
Yesu
Excuse me. Kaka. Sema kaka.
Kaka.
Yeah. Kaka ndio alileta haya maneno. Na anasema msidhani ya kuwa nimeleta amani duniani. Wengi wanafikiri injili inapohubiriwa wanatakiwa wengi wanafikiria hivyo kwamba natakiwa nijisikie vizuri, kwamba imezungumza vile nataka. No. Hiyo sio injili. Injili ikizungumzwa lazima ikutibue. Injili ikizungumzwa lazima ikutibue. Ndio maana kaka anasema msidhani. Maana Wayahudi walikuwa wanajua sasa ameleta amani, sasa ameleta watu, sasa watakuwa wanafurahiana. Hakuleta amani. Anasema translation ya TKU anasema msidhani kuwa nalikuja duniani kuleta amani. Sikuja kuleta amani, nilikuja kuleta vita. Sema vita. Sasa kwa hiyo ukisikia wanapigana na mimi, ujue ndio hiyo vita sasa imekuwa. Lakini kabla ya hapo walikuwa watu hawapigani. Kwa nini? Vita ilikuwa hakuna adui. Wote walikuwa upande wa Ibilisi. Wote walikuwa upande wa nini? Wa Ibilisi, wako naye. Sasa mara fulani kaka akasema ukiona ufalme unajifitini. Ha? Maana yake nini? Hakuna ufalme unaojifitini. Kwa hiyo kulikuwa hakuna ufalme unaojifitini. Walikuwa na ufalme wao wa dini. Wanakubaliana kwamba sasa tutakuwa na somo la ubatizo, afu tutakuwa na somo la Misri. Imekuja kuleta amani, haijaja kuleta amani. Imeleta vita. Anachochea vita, ndio. Imeleta vita ya nini? Vita ya jinsi watu wanavyoamini Mungu isivyo. Nimekuja ili Litokee. Litokee nini? Mwana atamgeuka baba yake. Hivi umesikia hilo neno? Mwana atamgeuka baba yake, binti atamgeuka mama yake, binti mkwe atamgeuka mama mkwe wake. Hata watu wa familia zenu kuwa adui zenu. Hivi unasikia anachosema? Sasa wewe unataka ukisema wakufurahie. Ah, wamenifurahia. Hawawezi kukufurahia, kwa sababu kilicholetwa ni vita. Vita dhidi ya nini? Vita dhidi ya system ya kidini. Endelea mstari wa 37.
Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili.
Unasikia? Ampendaye baba au mama kuliko mimi anastahili. Yaani yule ambaye anataka mama yake au baba yake asikie, yani baba yake asikie vile anavyopenda baba yake kusikia. Kwamba baba yake anataka asikie kwamba dhambi ipo, mnatakiwa mtubu. Kwa hiyo na yeye akienda kuongea naye amwambie hivyo hivyo, baba dhambi ipo. Kwa hiyo wafurahishane. Sasa anasema mtu anayependa hicho hawezi kuwa na mimi. Huyu ni kaka. Kristo anasema.
Wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili.
Halo, endelea.
Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili.
Unasikia? Ngoja nisome TKU. Sikiliza anavyosema. Wale wanaowapenda baba zao na mama zao kuliko wanavyonipenda mimi hawana thamani kwangu. Na wale wanaowapenda wana wao na binti zao kuliko wanavyonipenda mimi hawastahili kuwa wafuasi wangu. Wale ambao hawataupokea msalaba waliopewa wanaponifuata hawatastahili kuwa wanafunzi wangu na kunifuata. Wale wanaojaribu kuyatunza walionayo watayapoteza, lakini wale wanaoyaacha maisha yao kwa ajili yangu watapata uzima halisi. Anazungumza nini? Anazungumza kwamba wanaopenda maisha yao ya anasa, wakipenda hayo hawatakuwa na mimi. Hakuwa anazungumza hayo. Alikuwa anazungumza wale ambao wataendelea kupenda system zao za kidini na wakaona utamaduni wao wa kidini ndio sahihi kuliko niliouleta mimi, hawezi kuwa na mimi. Hayo ni maneno kaka amesema. Tusionee haya Injili. Zungumza hata kama mama yako akikuacha, acha akuache, lakini we zungumza kilichopo. Usipinde kwa sababu yoyote. Usiwaogope hawa watu wa dini. Sema, sema, sema wazi wazi, usifiche fiche. Wakina Paulo, naomba maji. Wakina Paulo wamezungumza mengi humu, lakini mengi walikuwa wanayaficha kwa sababu ambazo zilikuwa ziko nje ya uwezo wao. Wasingeweza kuzungumza wazi wazi kwa sababu ya system iliyokuwepo. Leo mwaka 2023 Baba ametupa nafasi iko wazi ya kuzungumza wazi wazi bila kukamatwa na mtu yoyote. Kwa nini tusizungumze? Kwa nini tusizungumze? Tuzungumze. Huu ni wakati wa kutikisa mbingu. Hebu soma Waebrania. Huu ni wakati wa kutikisa mbingu, si ndio?
Soma Waebrania 12. Thank you. Waebrania 12. Hebu anza kusoma 25.
Angalieni msimkatae yeye anenaye. Maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi.
Hebu soma vizuri. Naomba usikilize vizuri. Nimesema hichi ni kipindi cha kutikisa nini? Nimesema hichi ni kipindi cha kutikisa nini? Nataka nisikie sauti kama radi. Nimesema hichi kipindi cha kutikisa nini? Mbingu. Ni kipindi cha kutikisa nini? Ni mbingu. Mbingu itikiswe. Muwe makini na msijaribu kumpuuza kusikiliza Mungu anaposema. Watu wale walipuuza kumsikiliza yeye alipowaonya hapa duniani. Halo? Kina nani walionywa hapa duniani?
Wayahudi.
Eh?
Wayahudi.
Wayahudi. Mwanzo nitangulia kuambia kwamba yote yaliyotangulia yalikuwa yanafanywa hapa duniani. Walikuwa wanaonywa hapa duniani. Mungu alikuwa anawaonya, na wakilikuwa wakikosea wanayapata hapa duniani, mawe wanapigwa hapa duniani, nao hawakuponyoka. Sasa Mungu anasema kutoka wapi? Mungu anasema kutoka wapi? Mbinguni. Hivi unafikiri anasema kupitia nini? Sasa anasema huyu Mwebrania anasema sasa Mungu anasema kutokea mbinguni. Kwa hiyo amefungua mbingu sasa, kaweka halo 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 halo. Watu wanasikia sauti ya Mungu kutoka mbinguni. La hasha, anasema kutokea mbinguni. Sema mbinguni. Ya, jionyeshe. Anasema kutoka mbinguni. Manake unapozungumza ni Mungu anazungumza kutoka mbinguni na sio kwenye nchi, kama alivyokuwa anazungumza na Musa. Musa alikuwa anazungumza, akizungumza Musa alikuwa anazungumzia kutokea kwenye nchi, lakini this time anazungumza kutokea mbinguni. Endelea kusoma.
Maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni,
Halo? Hamtapona. Watu wanaotaka kujiepusha na Mungu anaposema kutokea mbinguni. Endelea.
ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule.
Ambayo sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule. Ambapo, endelea.
Lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitaitetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia.
Lakini sasa Mbingu ili iweje? Endelea.
Lakini neno lile mara moja tena adhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa,
Halo. Inadhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kufanya nini? Kutetemeshwa ili
kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae.
Halo. Sasa hivi anatikisa mbingu ili vile ambavyo haviwezi kukaa katika mbingu vifanye nini? Vianguke, na vile vinavyoweza kufanya nini? Vikae. Kitu gani kinaanguka? Torati, the law of Moses imekaa mbinguni, lakini haiwezi kujishika mbinguni. Sasa sauti ya Mungu inakuja inatikisa.
Sasa torati ipo na neema ipo, vyote viko mbinguni, lakini mbingu inatikiswa. Sasa kile ambacho hakitaweza kukaa kitadondoka wapi? Chini kwenye nchi. Neema itadumu juu, lakini torati itaanguka chini. Ila sasa watoto wa Mungu wakisikia yale maneno yanayotikisa mbingu, maneno ya kina chumvi yakizungumzwa, yale yanayotikisa mbingu, wanaona haya, wanarudi nyuma. No, ni maneno yanatoka mbinguni. Maneno ya Mungu yanatoka mbinguni, yanazungumza na mbingu inatikisika na torati inaanguka. Wadini wanapiga kelele. Mtu mmoja rafiki yangu, mkuu wa dini, mkuu sana, na kuheshimu sana rafiki yangu, najua waga unaangalia, mkuu sana, yaani ni mkuu, nikitaja hapa jina lake wote mtastaajabu, ni mkuu mno. Alinipigia simu akaniambia, askofu, bwana mdogo, tumekusikia sana. Mimi ananitaga bwana mdogo, ila umezungumza mno dhambi, tumeshakusikia, badilisha basi, ongea kitu kingine. Unasikia? Kwa nini? Mbingu inatikisika. Na mimi sikutumwa kuongea kitu kingine, sijatumwa kuongea ubatizo, sijatumwa kuongea chochote. Nimetumwa kuzungumza kitu kimoja tu, ondoleo la nini? La dhambi. Basi. Na King, hatutatoka hapo, tunaongea ondoleo la dhambi basi, hamna kitu kingine. Hivyo imeisha hivyo. Tunaitikisa mbingu, na wakati mbingu inatikiswa usione haya. Kazi moto, usione haya, sema, ropoka, kwa sababu Mungu anasema katika mbingu, na mbingu zinatikisika, na vile vinavyotakiwa vitadondoka, na vile vitatakiwa kukaa vitakaa. Kwa hiyo wewe usiogope kusema, wewe sema, kitakachobaki kitabaki na kitakachodondoka kitadondoka. Nani anaondoka mwache aondoke, nani anabaki mwache abaki, nani anakuja mwache aje, nani aje mwache asije. Lakini mbingu inatikisika, mbingu inasema. Usiogope kusema. Serikali yetu ni makini, serikali yetu inajua, serikali inalinda maslahi ya Mungu. Iko hivyo, iko hivyo. Nyinyi ni baraka sana. Nyinyi mmeketisha mbinguni, nyinyi mko juu, na mbingu inavyotikiswa hamtikisiki na hamtadondoka. Amen. Mmebarikiwa sana.